Umefuata nini hapa?
Nimekuja kumwona mama yako.
Unasemaje wewe?
Nimekuja kumwona rafiki yangu, nijue anaendeleaje na hali yake.
Huyu ni rafiki yako? Na kuomba hiyo fikra uitoe moyoni mwako. Huyu sio rafiki yako. Kipindi bado yupo mzima, mlikuwa yani ni kama pete na kidole. Sasa hivi alivyoumwa amelazwa, kila mtu amemkana. Najua wewe uwezo wa kumsaidia mama yangu unao, lakini hautaki kumsaidia. Sasa hivi unasema ni rafiki yako, au nyie ndio wale wanafiki wenyewe, au wewe ndio umemfanya hadi mamangu amelazwa hapa?
Unajua unavyojisikia mwanangu, usinifikirie hivyo.
Nikufikirieje?
Sio kwamba sitaki kumsaidia mama yako.
Ili umefanya nini? Uwezo wa kumsaidia mimi na 100% unao.
Pia uhai ni nini? Nani awezaye kulipa? Atuambie tulipe sasa, tuishi.
Na hiyo pesa ni pesa ndogo sana kwako. Ungekuwa unaweza mpaka sasa hivi ungekuwa umeshafanya kitambo.
Najaribu kumsaidia rafiki yangu. Sipendi kumwona akiwa kwenye hii hali.
Ungekuwa upendi kumuona yupo katika hali hii, ungekuwa tayari umeshamsaidia. Na mimi ndio nayejua thamani ya mama. Nyie si mmemkataa? Niachieni mimi jamani, mbona mnanichosha? Niachieni mimi, nimeshamkana, imetosha. Mimi ni mtoto ninayejua thamani ya mama. Kwa hiyo sitaki vurugu na mtu, naomba tu unipishe. Nimeshamkana, imeshatosha. Nitapambana kadri niwezavyo mpaka siku ambayo atanyanyuka hapo kitandani akaendelee na shughuli zake. Nakuomba utoke hapa. Mimi ndio ninayejua thamani ya mamangu. Toka mimi nitakufanya kitu kibaya hapo penye nimeshavurugwa.
Wanasema nina pesa, kwa nini nimekaa kimya? Wanaona utajiri wangu, lakini hawajui laana yangu.
Hawa ndio marafiki wa kinafiki. Kwenye raha tu, ila kwenye shida mnajikataa.
Sikusaidi kama kulipa bei ya uhai wako, sikusaidi kama kulipa bei ya pumzi zako. Afadhali unichukie leo kwa kukunyima msaada kuliko kesho nikalia kaburini kwako.
Mungu yupo. Naamini Mungu yupo. Mungu nakuomba msaidie mama yangu. Sisi tunapitia hali ngumu, na kuamini Mwenyezi Mungu tatusaidia.
Ni yeye, ni yeye, ndo yeye anapiga huyu hapa.
Polisi. Shambani. Wa nini wewe?
Hiyo ni simu.
Simu gani wewe? Hii? Shambani.
Dada, ni simu hiyo. Hiyo ni simu. Anaenda nayo, anaenda nayo, anaenda nayo simu.
Wewe dada, anaenda na simu yangu, anaenda na simu dada. Ni simu dada, anaondoka na simu.
Hapana. Kaka rudi, usimfuate huyo. Hamna, usimfuate. Kaka, hapana, mimi nawajua.
Ni simu ile.
Hamna kaka, achana naye, achana naye, wewe rudi tu, rudi, isipate. Mwache kama alivyo.
Nisimfuate, ni simu, ni simu, sio jiwe ile.
Kaka, mimi nakwambia nawajua hao ni wauni wa mjini jamani, kaka elewa. Wanakaribisha wageni.
Sasa nitaonana bafushe bule
Jamani, kaka tulia basi. Aya, tulia. Shusha mkono basi.
nani we mbalaje sasa. Serious?
Ndio, alikuwa hapa.
Wako wapi sasa? Kama walikuwa hapa wako wapi? Umenitoa kule, nilikuwa na kazi.
Jamani, alikuwa hapa.
Yuko wapi sasa? Kama alikuwa hapa yuko wapi?
Jamani, yani hivyo ulivyo hivyo hivyo ulivyo na yeye hivyo hivyo.
Unajua unachanganya.
Kwani nyie mko mapacha?
Mapacha?
Eh.
Kwa kitu gani ambacho hujui kuhusu mimi? Tumezaliwa wawili, mimi na dada yangu, na tulipotezana tukiwa watoto sana, mbaye kiasi ambacho hata tukionana kwa sasa hatuwezi kukumbukana.
Yaani mtu nilokamuona hapa ni wewe.
Ah, uongo.
Yaani ulivyo hivyo ni wewe hivyo hivyo jamani.
Uongo. Uongo wewe.
Yaani sura hiyo, yaani kila kitu jamani. Kwamba mimi macho yangu yananidanganya au yamepofuka macho yangu.
Anulati uongo. Huo uongo. Sikia.
Yaani kwanza yule mtu anaongea kabisa kama ni mtu wa Mbeya. Kwani wewe ni kabila gani?
Serious? You can't be serious. Desukuma gete. Eyo daba.
Ah, makubwa.
Mimi nadhani unaanza kuchanganyikiwa. Nikutakie usiku mwema.
Nichoka mimi jamani.
Ko ndo hivyo dada. Mimi Mbeya nilikuwa nimeona kitu ambacho sikutakiwa kukiona. Ikanibidi tu muda huo huo nipande gari niondoke ili niokoe uhai wangu. Na ndo maana unaona sina begi, sina shangazi kaja. Nimekuja tu nikaangalia na nauli kwenye simu, nikatoa, nikalipa nauli, nikapanda gari. Tena gari lenyewe nimepanda gari la mizigo.
Asa kakaangu, yaani mimi hata sielewi sijapo nakusaidiaje. Maana ukiangalia mazingira kama haya hapa ya nyumbani kwangu, naishi mimi na mtu wangu ambaye ndo anayenisaidia kulipa kodi hapa, na mimi nilikusaidia tu kwa sababu tunatoka sehemu moja mimi na yeye. Kwa hiyo nikaona sio vyema nikutelekeze barabarani, ndio maana ikabidi nikuchukue nije na wewe nyumbani kwangu. Sasa hapo sijui sasa wewe una ratiba gani mpaka sasa hivi?
Sasa mimi nitaenda wapi wakati yeye mwenyewe aliyekuwa ananipokea simu imeibiwa na namba sijui nitaitoa wapi, sielewi.
Kwani wewe ulikuja andika namba hata kwenye karatasi?
Wapi sasa? Zilikuwa tu kwenye simu.
Oh, maisha, kilio cha maskini hakisikiki, lakini hata fedha za matajiri hazinunui pumzi. Wapo wanaozika ndugu zao kwa kukosa pesa za matibabu. Mama analia pembeni ya kitanda, daktari kasema hela kwanza ndipo tiba ifuate.
Kaka huyu kweli atakuwa na hela kweli?
Mdogo wangu, hapa sidhani kama kuna hela. Angalia biashara yenyewe ilivyodorora.
Tunatakiwa tupate pesa ya haraka ili mama.
Baba mwenyewe inaonekana hana hela, hawezi kuipata hiyo milioni 3.
Leo watoto wetu wanapigana na dunia, na wewe umechagua kuninyamazia.
Yaani wewe kaka bana na wewe, yaani unasafiri kizembe mno.
Elewa dada, nakwambia ilikuwa ni ghafla. Yaani ningesema nijiandae, sijui nibebe. Kwanza mimi sikuwaza hata mara moja kwamba nitakuja kuishi huku Mwanza,
Ehe, kwa hiyo wewe kutoka huko nyumbani ulikuwa umekuja kufanya kazi gani huko, au yaani ulikuwa umekuja kufanya nini?
kwa sababu rafiki yangu aliniambia kwamba wakati najificha na hilo swala nitapata hata kazi ya kuchunga ng'ombe.
Haya basi, tuachane na hayo, tuende kwenye swala la muhimu sasa. Tunafanyaje sasa hapa? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia mwenye ng'ombe ndo kama hivyo ushampoteza, na mimi ndo kama hivyo nilivyokuambia kwamba naishi na mtu hapa, ila kwa sasa hayupo.
Amapenzi gani nguvu.
Yule ni mume wangu na ndo anayeniweka hapa, na yeye ndo anayefanya kila kitu. Kwa hiyo bila yeye mimi sio chochote. Kwa hiyo ukisema hivyo, hebu ongea kauli nzuri.
Yaani wewe dada, mimi mapenzi huisha dada, undugu hauishi. Ndo maana wanasema damu ni nzito. Mimi na wewe tunatoka sehemu moja, unataka unifukuze kwa sababu ya huyo mpenzi wako?
Mi naona sasa kaka umeanza kuchanganyikiwa, maana tena unaanza kujilinganisha, yani wewe na mume wangu. Si sawa kabisa hii.
Sasa niende wapi mimi eh? Basi nisaidie basi, wakati mimi namtafuta huyo mtu, najua nitampata tu.
Utampata wapi sasa? Na mawasiliano ndo kama hivyo tu, umeibiwa simu tayari.
Nitaenda nyumba kwa nyumba kama wale wanaosajili laini, na mimi nitaenda mpaka nimpate.
Basi fanya kitu kimoja, mi nakusaidia siku hizo siku 2. Yaani hizo siku 2 zikija kuisha, nadhani utakuwa umeshajua ni wapi unaelekea na utalala jikoni, kwa sababu siwezi kulala na wewe nyumba moja. Akija mimi mume wangu atajisikia vibaya.
Papo ndene gona. Mungu atakubariki popote utakaponiweka. Mimi yani sipabagui, nichague pa kulala ninapo hapo pabaya sina hapo hapo utakaponipa mimi nakushukuru sana.
Umebeba vilio, nyumba imejaa huzuni, lakini moyo bado unapigania uhai. Giza limeingia bila mwanga, njaa imekaa mezani kimya, kitandani pumzi zinakatika, machozi yananyesha moyoni.
Milango yote imefungwa, hakuna mkono wa msaada. Dunia imekuwa nzito sana kuliko mioyo inaweza kubeba.
Kuna vita visivyoonekana, kuna maumivu yasiyoelezeka, lakini upendo wa kweli haushindwi na giza la dunia. Bei ya uhai.
Nani atalipa bei ya uhai?
Bei ya uhai.
Machozi haya yana mwisho gani?
Dunia imekuwa ngumu sana,